Karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunapoangalia takwimu za maambukizi hii leo, takriban maambukizi mapya 1018 yameripotiwa katika saa 24 zilizopita na kufikisha idadi kamili ya wale ambao wameambukizwa korona kufikia sasa kuwa watu 236,881. Mchanga zaidi ana umri wa miezi 11 na yule mkongwe zaidi ana umri wa miaka 103. Na tulivyotaja awali kuhusu wale ambao wamechanjwa kufikia sasa, tunaona kwamba kufikia sasa wale ambao wamechanjwa na kupokea dozi ya pili ni asilimia 40.6. Wale wengi ni wanaume. Nafikiri wanaume wameingia uoga kwa sababu wanaume ndio walionekana wanaambukizwa zaidi. Asilimia 55 ni wanaume, asilimia 45 ni wanawake. Na tukiangalia kwa jumla watu wazima humu nchini ambao wamechanjwa kufikia sasa ni asilimia 2.96. Wewe umechanjwa dozi ya kwanza ama ya pili?
Naam. Zote mbili.
Zote mbili. Kwa hivyo siwezi kukuweka kwa fix.
Naam.
Ni kabla niende kwa Dr. Rono, wewe binafsi unadhani ni kwa nini watu hawajitokezi kuchanjwa? Kila siku tunaelezwa kuhusu chanjo mpya ambazo zimeletwa, chanjo ambazo zimewasilishwa, lakini watu hawajitokezi kuchanjwa. Tatizo liko wapi?
Kwanza ndasema asante sana KTN, jukwaa la KTN kufika leo hapa mara yangu ya kwanza.
Naam.
Naitwa Eunice Owino na mimi ni mwanaharakati katika vuguvugu la People's Health Movement, tunajiita PHM Kenya.
Naam.
Mara nyingi tunapigia tu haki za afya za watu, na tukiangalia janga la virusi la korona limekuwa swala sugu nchini na ulimwenguni, na sasa tunaona iliyopo kubwa kama kingo ama kinarudisha makali chini ni chanjo.
Naam.
Watu wengi wameogopa chanjo. Ni kwa nini? Na umeniuliza vizuri, ni kwa nini? Mambo mengi yamesemwa, uongo, hadithi nyingi zimesemwa. Mara ukipata chanjo, hiyo chanjo iko na mambo mengine ambayo yana ushirikina ndani, ambayo unasema mambo ya kanisa hivi, unaona? Ni kama siku ya mwisho. Mara ukipatiwa chanjo inamaliza nguvu za kiume, unaona? Hadithi zimesemwa nyingi, lakini kwetu tunaona kuwa kama wanavuguvugu, hamasisho ndio muhimu. Tupeleke ujumbe, tupeleke hamasisho mpaka mashinani, ndani ndani mashinani, ili wapate kuelewa kuwa chanjo ni kuwakinga wao wenyewe na wala sio kuongeza ugonjwa ndani yao.
Na Dr. Rono, wewe binafsi ni mwanaharakati, ni mtaalamu wa masuala ya afya na pia unatoa ushauri kuhusu umuhimu wa chanjo na haswa chanjo inahusika kwa masuala gani? Wewe binafsi kufikia sasa ni zaidi ya mwaka mmoja tangu korona ijiri na chanjo zimekuwa zikiletwa, lakini bado tunaona wale wanaojitokeza kupokea chanjo hiyo idadi iko ndogo sana. Kuna masuala ambayo yametajwa pale na Eunice. Je, sayansi imeweza kuthibitisha kweli kuna ubaya wowote kuhusu chanjo ya korona, au unadhani ni kwa nini watu bado wanaogopa kupokea chanjo hiyo?
Shukrani Zubeida. Mwanzo natoa shukrani kwa kunialika katika mtandao wa KTN. Swali ambalo unauliza ni swali ambalo tumelishughulikia kwa muda kama mwanasayansi na mtu ambaye ana hamu sana na mambo ya afya. Kuna mambo kadha wa kadha ambao lazima tuzungumzie. Mwanzo ni kuwa idadi ya watu waliopata hapa Kenya ni 3%, 4% ikiwa imezidi. Kwa hivyo kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanasababisha asilimia hii kuwa ndogo. Mwanzo ni kuwa ukiangalia makali ya ugonjwa wa korona hapa Kenya na nchi nyingine, makali
Naam, nitarudi kwake daktari, naomba turekebishe sauti yake kidogo, naomba utuie radhi mtazamaji kwa tatizo hilo, kwa sababu wizara imekuwa ikizungumza kila siku, wanasema kwamba jitokezeni, jitokezeni tuweze kutoa chanjo.
kwa hivyo.
Wale waliopokea chanjo ya kwanza, unaona wengi wao hawajarudi kupokea chanjo ya pili. Kwa hivyo kama wanavuguvugu, mnapozungumza na raia, wanasema wasiwasi wao mkubwa ni gani? Kwa sababu wetueleza kuna wengine wanaogopa kwamba kuna ushirikina, inaathiri nguvu za kiume za wanaume na kadhalika, lakini wanahisi kwamba serikali imewaelimisha vya kutosha kujua sababu za ni kwa nini wapokee chanjo.
Asante. Tukiangalia wananchi wanachukulia vipi chanjo?
Hamasisho ambayo inatolewa na serikali hasa Wizara ya Afya bado haitoshi. Bado haitoshi kwa sababu tunajua Kenya nzima wengine wako ndani ndani mashinani kabisa, wengine hata hawana hizo redio za kusikiliza, televisheni ya kuangalia.
Naam.
Tunataka kujiuliza, je, serikali inatoa hamasisho kupitia njia ipi? Na la muhimu ni kuwa hamasisho ifike mpaka ile kliniki iliyoko kabisa kijijini. Na pia tunaona kuwa watu wengine walienda wakachukua chanjo ndio, na hawajachukua ya pili. Ni kwa nini? Kwa sababu tunaona kuwa wakati mwingi katika kaunti unapata tu ile level 4, hapo ndipo wameweka ile chanjo. Kwa hivyo kusafiri kwa hitaji hela, na mwananchi wa kawaida hawezi kupata hiyo hela. Kwa hivyo ikiletwa karibu na mwananchi, sisi kama wanavuguvugu tuwataka serikali ilete chanjo mpaka karibu na mwananchi, na tutaona wengi watafika ili kupata hiyo chanjo. Hamasisho izidishwe maradufu, izidishwe katika vitengo vyote, izidishwe kupitia njia ya redio, izidishwe kabisa. Hiyo inayofanyika bado haifikii wengi. Na pia ya ule uoga ambao watu wengi wako nao, wengine bado wako nao. Ingawaje katika miezi iliyopita michache tunagundua kuwa watu wengi waliathirika, hasa mashinani, ule upande wa Western Kenya watu wengi waliathirika. Na tukaona sasa hivi ambapo tumeona chanjo imefika hii mpya, wengi wamefika kuchukua hii chanjo, lakini wengi bado haijafika. Tukisema kuwa ni 3% tu, 2 nukta kitu ndio wamepata hii chanjo, bado tuko mbali kama nchi, na lazima
Tisa. Na itakuwa vigumu sana kukabili maradhi haya kwa sababu endapo 2% peke yake katika nchi iliyo na takriban watu milioni 48 inakuwa ni kitu cha kutia uoga sana.
naam,
Kwa hivyo ni mkakati gani ambao unadhania kwamba itaweza kutumika ambayo itaweza kuwezesha ujumbe huu kumfikia yule raia ambaye ana uhitaji zaidi kule mashinani?
hamasisho lifanywe kwa njia zote, lifanywe kupitia kanisa, lifanywe kupitia chief. Unajua serikali iko na mkono mpaka kule lokesheni, tunaambiwa kuna chief. Hamasisho ziende mpaka kule chini, ili katika mabaraza watu waambiwe kuwa hamasisho njia ni chanjo. Na ukweli umeshadhihirika kisayansi kuwa hiyo chanjo yarudisha makali chini. Wengine wanasema fulani alipata chanjo na mbona ameaga? Tunasema kuna wengine makali yanarudishwa chini wakati umepata chanjo.
Naam. Turudi kwake daktari, kwa sababu yeye amekuwa katika shughuli ya kufanya utafiti kuhusu chanjo, ni mwanafamasia, ni mshauri kuhusu chanjo na kadhalika. Daktari, ulikuwa ukitueleza kuhusu kwa nini unaona kwamba jamii bado haijapokea inavyostahili habari kuhusu utoaji wa chanjo humu nchini. Wewe unadhani hisia unazozisikia zinasemaje? Kwa nini watu wanasusia chanjo?
Shukrani Zubeida, natumai sasa waweza nipata vizuri.
Naam.
Mwanzo ni kusema kuwa asilimia ya Wakenya ambao wamepata chanjo ni ndogo mno, ni ikizidi sana ni 4%. Na kuna sababu nyingi ambazo zinaelekeza mwenendo huu. Wa kwanza ni kwamba makali ya ugonjwa wa korona humu nchini na katika bara la Afrika ni ndogo ukilinganisha na makali ya korona katika bara zingine huku duniani, na jambo hilo limesababisha watu kuchukulia korona bila maanani sana kama ile inavyochukuliwa katika bara zingine za Ulaya na Uchina na bara zingine za dunia. Swala lingine ni kwamba wakati chanjo zilitolewa mwanzoni, chanjo zilianza kupeanwa Ulaya na bara zingine, hazikuanza huku Kenya, huku bara la Afrika. Na matokeo ya chanjo hizo zilikuwa zinatatanisha kidogo. Unakuta watu waliopokea chanjo wakawa na tatizo moja ama lingine, na ujumbe kuhusu tatizo hizo ukawa umepewa kipaumbele zaidi ya umuhimu wa chanjo. Kwa hivyo jambo hilo likafanya Wakenya wengi kusema hawatachukua chanjo hata kama chanjo itapatikana. Kwa hivyo ujumbe wa umuhimu wa chanjo haujaelezwa kwa nguvu kama vile matatizo yaliyotokana na chanjo yalivyopewa kipaumbele. Kwa kupeana mfano utasema ujumbe wa kuonyesha kuwa Wakenya waliopata chanjo Korona ulio na makali kama Wakenya ambao hawajapokea chanjo. Ujumbe huo haujatokea vizuri na kuelezwa kwa wananchi. Kwa kimombo tunasema the scientific facts about the protective effect of the vaccine has not been communicated in a simple language to the citizens. Kwa mfano ukisema uende katika mahospitali huku Kenya na uangalie watu walio na korona na katika hali mbaya zaidi, wengi wao hawajachukua chanjo ukilinganisha na wale ambao walichukua chanjo. Kwa hivyo hiyo inaonyesha kuwa chanjo inasaidia kupunguza makali ya ugonjwa wa korona, lakini ujumbe huo haujatolewa kwa umuhimu zaidi na kupewa kwa wananchi kwa njia ambayo wananchi wanaweza elewa. Kwa hivyo kwa maoni yangu kuna tatizo mengi kuhusu jambo hili ambalo kwa kimombo tunasema vaccine hesitancy. La kwanza ni kuwa ujumbe wa umuhimu wa chanjo haujapeanwa katika lugha na katika platforms ambazo wananchi wanaweza elewa vizuri. Jambo la pili ni kuwa kuna mambo mengine katika nchi ya Kenya ambayo yanafanya wananchi wasichukulie korona kwa umuhimu sana. Ukiangalia mambo ya siasa za nchi ambazo zinaendelea, hata wakati korona unaendelea, mambo hayo yanafanya wananchi kusema inaonekana kuwa korona sio kitu la maana sana, kwa hivyo chanjo si lazima tuchukue. Kwa hivyo ujumbe unafaa kupeana kwa wananchi kwa lugha ambayo inaeleweka, na mambo mengine katika nchi kama ni mambo ya siasa ama ya uchumi yanafaa kueleza ujumbe huo huo ili kusisitiza kuwa korona ni ugonjwa hatari na chanjo inasaidia kupunguza makali ya ugonjwa wa korona. Asante.
Naam, nitarudi kwako daktari utuelimishe na mengi zaidi. Pia vile vile tutakuwa tukizungumza kuhusu hewa ya oksijeni na uhaba wake humu nchini, kwa sababu baadhi ya wale ambao wamepata makali zaidi kuhusu korona ni wale ambao wanahitaji oksijeni, lakini ukienda katika baadhi ya hospitali hakuna hewa ya oksijeni ya kutosha. Je, tatizo haswa liko wapi na ni vipi tunaweza kurekebisha hali? Na kusihi usiondoke. Kuna mmoja ananiuliza, Zubeda, wewe umechanjwa zote mbili? Mimi nimepokea zote mbili. Je, wewe umepokea chanjo ya korona? Na endapo haujapokea kwa nini? Usiende mbali.
This is KTN News.